Mpe maiki hiyo, ngoja upewe maiki hiyo. Mpe ile maiki pale.
Kusema viongozi wa majina na nijue kuhusiana na Abrahamu. Alikuwa Ibrahimu alikuwa anaitwa Abrahamu, lakini baada ya Mungu kutaka kumbariki alimuita Ibrahimu awe Ibrahimu. Kwa siku ya leo tumejifunza nini kutokana na neno la mtumishi wa Mungu?
Kwanza nataka nikuhakikishie kwamba maneno ya Mungu ni matamu sana, na jambo la na kila siku Biblia ni mpya, na namshukuru sana mtumishi kwa sababu ametufunulia na ametufungulia wale ambao tulikuwa tujaelewa vizuri ufahamu kwamba Agano la Kale lipo, lakini limekuwa ni la kama la asili zaidi, lakini sisi ambao tumeingia katika Agano Jipya la damu ya Yesu Kristo tunakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo na majina yetu na sisi tunaishi katika Agano Jipya. Tunapoishi katika Agano Jipya, ina maana tumekuwa tumesafishwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante sana. Wako watu sasa hivi wanaishi katika maisha ya kale kutokana na majina yao, lakini wewe umepata ufahamu kwamba kuna tofauti ya Agano la Kale na majina ya Agano la Kale na Agano Jipya. Kipi ambacho nataka kusikia kumwambia msikilizaji anayekusikia sasa hivi kwamba sasa ajue kwamba kuna tofauti ya Agano la Kale na Agano Jipya katika majina yake? Kipi ambacho wewe umepata ufahamu? Kipi ambacho sasa unataka kumwambia msikilizaji anayekusikia sasa hivi?
Kwanza waache mapokeo. Kupokea majina ya watu waliokufa. Unakuta mtu anaitwa jina la mtu ambaye amekufa wakati yeye anaishi katika Agano Jipya, agano lililo hai. Wabadilishe majina, waingie, waombe, watubu, watakase majina yao kwa damu ya Yesu, waangalie majina mazuri mapya, wasonge mbele.
Asante sana. Bwana asifiwe.